Hapa nchini kwetu Tanzania. Philip Kizumbi ni jina ambalo kwa hivi sasa linazungumzwa kweli kweli. Young Africans inasemekana wamemaliza biashara. Mbele yangu hapa nipo na Mohamed Simba Ulanga, mchambuzi wa michezo akitokea Azam TV pamoja na U Live. Blaza Mohamed, habari yako?
Salama si za majukumu.
Alhamdulillah, yanakwenda. Tetesi zimeanza. Philip Kizumbi anahusishwa na wananchi. Endapo Young Africans wakibahatika kumpata mchezaji huyu ama winga huyu, watakuwa wameramba dume kiasi gani?
Watakuwa wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kutokana na jinsi ambavyo mwalimu atakuwa anaongezewa majukumu ama option au machaguo mengi uwanjani ya kufanya, na ndio maana amekuwa anamhitaji mtu kama Philippe Kizumbi. Ukiangalia Yanga mpaka sasa hivi wamekuwa na machaguo machache ama mwalimu amekuwa na machaguo machache. Mwalimu mara nyingi alikuwa anamshutumu kwamba kwa nini amekuwa atumii wale mawaidi winga ama mawinga pembeni. Walikuwa na nyota wengi kina Augustine Okrah, ndio kina Skudu Makudubela kabla hajaondoka Jizwi Moloko, kwamba kwa nini wakawa hatumii. Na kuna muda mwalimu alizungumza kwamba inatokana kwamba ni kama ile quality ambayo yeye anaitaka mwalimu haiendani na mfumo wake ambao anautaka wewe. Na ndio maana ukiangalia mwalimu toka ameingia Gamondi amekuwa anatumia sana ama msingi wake hasa katika eneo katikati ya uwanja kuweza kupush mashambulizi katikati ya uwanja na kutumia mawinga ambao wanakuwa wanaingia ndani. Ndio maana ukiangalia kwa upande wa Yanga watu wa juu pale mbele, pembeni ataanza Maxi Mpia Nzengeli, lakini kushoto huko ataanza Pacome Zouzoua, kumi Aziz Ki, juu Gwede, na wale wote ukiangalia aina yao uchezaji ni watu ambao wamekuwa wanacheza wana cut in kuingia ndani, sio mawinga kupindia pembeni ama kucheza ile wide. Kwa hiyo mwalimu imemsaidia kumpa mafanikio makubwa sana. Ukiangalia amefunga magoli mengi, licha kwamba mafuadi wake wamekuwa wafungi sana, lakini mpaka sasa hivi Yanga ukiangalia imefunga magoli 60 kamili. Msimu uliopita Yanga amechukua ubingwa alifunga magoli 61. Maana mpaka sasa hivi bado mechi tatu, lakini ameshafunga magoli 60 licha ya kuondokewa na kina Fiston Mayele. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu amefanikiwa. Lakini kuna baadhi ya mechi ambazo zina ugumu, anataka abadili aina ya uchezaji ama mpango kazi mwingine, ndio anamtumia Augustine Okrah kuna muda ili kuweza kucheza kwa mapana ya uwanja, kuna muda Skudu Makudubela, lakini wale hawampi kitu ambacho anakihitaji. Ndio maana unaweza kuona anahitaji Philippe Kizumbi, pengine anaweza kawa na machaguo mengi uwanjani na kufanya pindi mechi itapokuwa ngumu.
Augustine Okrah hapa tumemzungumzia, aliweza kuingia katika dirisha dogo la usajili. Hatumuoni makeke yake, hivyo huenda tusimuone katika usajili ama katika ligi kuu msimu unaofuata.
Ukiangalia Augustine Okrah ni mchezaji ambaye kama anashindwa kuprove katika timu kubwa. Ukiangalia kari yake yote alikotoka huko, akienda katika timu kubwa anakuwa anapata wakati mgumu ile kuhandle pressure na vitu vinginevyo. Lakini akienda katika timu za kawaida hizi amekuwa anafanya vizuri. Hata pale Ghana kuna timu kubwa tu, Aso Voko, Asante Kotoko ndio timu kubwa, ndio. Lakini yeye amecheza katika timu ya Bechem United na kule alikuwa amefanya vizuri. Na hata Simba alipomsajili walimtoa Bechem United, namba zilikuwa nzuri. Alifikisha fainali kombe la shirikisho la Ghana kipindi hicho anakuja Simba, lakini alipojiunga na Simba namba zikawa finyu, akawa na kiwango. Walipita walimu wengi akina Zoran Maki, Juma Mgunda kipindi kile, baadaye akamalizia Robertinho, lakini bado akawa hawamtumii Augustine Okrah. Na hata namba zake zilikuwa zikushawishi. Kacheza Simba pale muda wote, ameondoka na magoli 3 na assist 1 katika msimu wote ambao amecheza Simba. Kwa hiyo inakupa wakati mgumu. Baadaye Simba akamwacha akarejea Ghana. Ghana anacheza kafanya vizuri Ghana. Na Bechem ile kaja timu kubwa Yanga mpaka sasa hivi ukiangalia katika rekodi yake ama takwimu zake ana goli 1 mpaka sasa na ametoa assist 1, maana yake amechangia magoli 2. Maana yake kuna kitu ambacho amekuwa na shida kuhandle pressure. Akicheza leo vizuri, kesho kawaida, yani amekuwa ni average. Kwa hiyo na mwalimu Gamondi na aina ya timu ya Yanga, rekodi zake, malengo yake kufika mbali katika hatua michuano ya Afrika, anaona amchukue Kizumbi Augustine Okrah kama ameshindwa kufiti katika mfumo ambao yeye ameingia. Na kwa nafikiri ni kitu ambacho kwa Augustine Okrah kama anashindwa kuenda katika timu kubwa pressure, lakini akienda katika timu za mid table amekuwa anafanya vizuri.
Kesho mchezo wa nusu fainali wa FA, Yanga dhidi ya Ihefu. Tumetoka kuwaona katika ligi kuu Tanzania bara Ihefu wakiwachachafya sana Young Africans. Young Africans wakikutana na Ihefu wanakuwa hawafurukuti mbele yao. Kesho tutaenda kushuhudia mchezo wa aina gani haswa?
Ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana kutokana na aina ya timu ambazo wanakwenda kukutana. Msimu ukiangalia Ihefu na Yanga, hii ni mara ya tatu katika msimu wote wanakutana. Na katika hii mara tatu kila mmoja ameshinda mara moja, yani kwa ujumla.
Manake Ihefu alishinda mechi ya kwanza 2-1 Mbarali kule kabla ya timu baadaye kubadilika badilika, lakini mechi ya marudiano Yanga naye akalipa kisasi. Na imekuwa hivi miaka yote. Hata msimu uliopita hivyo hivyo anashinda Yanga, anashinda Ihefu, kila mechi anashinda 1-1. Msimu umekuwa tofauti kwamba Yanga amefungwa mechi ya kwanza, maanake mpaka sasa hivi Yanga katika ligi amefungwa michezo miwili. Kafungwa na Ihefu, lakini vile vile amefungwa na Azam FC. Na hata msimu uliopita Yanga alikuwa anaenda unbeaten ya 40 na ya 50 tuseme, maana yake ameenda 49. Alikuwa anaenda katika rekodi ya kufikia rekodi za timu nyingine mbalimbali Afrika. Ikaenda ikavurugwa na Ihefu msimu uliopita. Unbeaten ya 49 ya 50 ile akafungwa Yanga. Kwa hiyo hii ni mechi ya tatu. Ndio mechi ya mwisho Yanga alishinda magoli 5-0 na Ihefu katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo hii ni mechi ya tatu katika ligi mara mbili. Kila timu imeshinda mara moja, lakini katika kombe la shirikisho ni mara ya kwanza. Na kwa Ihefu wanataka prove kwamba mimi na kitu ambacho nakwenda kutengeneza. Ukiangalia kwa historia ya michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB, zamani Azam Sports Federation, Ihefu amekuwa na tabia ya kumsumbua Yanga. Ukirejea kipindi cha nyuma, kati Ihefu anashiriki ligi ya chini kabla ya kupanda ligi kuu, walikutana Yanga na Ihefu. Kipa Yanga alikuwa Youth Rostand kama nakumbuka kipindi kile. Na ni mechi ambayo ilichezwa kule Mbarali, na mpaka mwisho katika hatua mtoano ile Yanga alishinda kwa mikwaju ya penalty kama nakumbuka miaka ya nyuma kabisa ile. Hii Ihefu ambayo ilikuwa inamsumbua sumbua Yanga. Kwa hiyo tena wanakutana katika michuano ya kombe la shirikisho ambalo miaka ya nyuma huko Yanga alipita kwa mikwaju ya penalty, maana yake alipata wakati mgumu mpaka wakaenda kushinda kwenye mikwaju ya penalty. Na kawaida katika michuano kama hii imekuwa ni michuano ambayo hata mpango kazi wa mwalimu umekuwa tofauti. Mwalimu anaingia kwa mpango kazi wa, maana yake ni mchezo wa mtoano, knockout stage, ni mechi ambayo ni mnafungwa na toana. Kwa hiyo mwalimu anaweza kaingia na mpango maalum kwamba mimi nicheze ama nigawe vipindi vitatu katika muda wa dakika 90, nicheze katika muda wa dakika 5 za hivi, nicheze hivi, yani anagawa vipindi katika dakika 15. Kwa hiyo nafikiri kwa mechi itakuwa ni ngumu kutokana na jinsi ambavyo mwalimu Mecky Maxime amekuwa na kawaida kuijua timu kubwa na amekuwa na uwezo wa kucheza na timu kubwa. Na kama Ihefu ataingia na mpango ambao ameingia timu nyingine kukabia mstari wa kati, mid block, ama mstari wa chini na kuacha mistari isiyo mipana baina ya mstari wa ulinzi na ushambuliaji, itawanyima nafasi ama uhuru wa Yanga kuona maeneo ya kupenyeza mipira katika nusu nafasi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni faida kwa upande wa Yanga na ikawa hasara kwa upande wa Ihefu. Lakini kama Ihefu akiingia na mpango hiyo akawa na tactical discipline ama nidhamu ya kiulinzi, anaweza kumsumbua Ihefu, na ni mechi ambazo ukiangalia dakika 90 hakuna mshindi, mnaenda huko mikwaju ya penalty mpaka anapatikana mshindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiangalia itakuwa ngumu, lakini faida ni kwamba katika mchezo huu wa nusu finali maanake kuna dakika 120. Tumezoea kuona katika michuano ya mwanzoni mpaka robo 90 penalty, lakini hii 120, kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ukiangalia ni mechi ambayo kila mwalimu anaingia na mpango kazi ambao utaweza kuweka na kufanya kazi, lakini mechi bado itakuwa ni ngumu, lakini bado inampa nafasi Yanga kutokana na kwamba yeye ndio bingwa mtetezi wa hii michuano ya shirikisho ya CRDB.
Fred Kouablan mabao 6 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Mwanzoni alivyoingia maneno yalikuwa ni mengi sana, na ameingia dirisha dogo, ametuprove wrong.
Kuna kitu ambacho anakionyesha na mwisho wa siku unaona kama inawachanganya watu. Yaani umweke kundi gani? Kuna muda ukisema unamkosoa anakuprove wrong. Kuna muda kama anazingua lakini yani amekuwa eleweki. Na ndio maana hata Simba ina hapo wakati mgumu, viongozi, mashabiki wanakuwa wanashindwa wamweke kundi gani. Ukija hivi anakuja hivi, yani ana badilika badilika. Maana yake namba zinambeba. Ukiangalia namba za Freddy zinambeba. Mpaka sasa hivi katika washambuliaji walioingia katika ile dirisha dogo la usajili, kina Joseph Gede, Freddy Michael, Pa Omar Jobe, yeye ndo ana namba nzuri kushinda wote. Mpaka sasa hivi ana magoli 6. Wakati mwenzake wa upande wa Yanga kule Gede, maana yake ni Ivory Coast mwenzake, na magoli 5. Pa Omar Jobe ana goli 1 mpaka sasa hivi. Na ameanza nusu msimu, ameingia dirisha dogo la usajili. Ukiangalia kwa pale Simba, mtu ambaye anaongoza kufunga magoli mengi mpaka sasa hivi ni Jean Baleke, magoli 8 ambaye aliondoka na alicheza nusu msimu kama ambao anacheza sasa hivi nani? Freddy kaondoka na magoli 8, lakini Moses Phiri alikuwa na magoli 3. Boko hayupo active sasa hivi, alikuwa na goli 2. Ukija kwa upande wa Pa Omar Jobe goli 1, Freddy magoli 6. Hii katika safu ya ushambuliaji ya Yanga yote, I mean ya Simba kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia Amesa Simba. Maanake kinara wa Simba magoli sasa hivi ni Baleke na magoli 8. Anafuatiwa na Chama magoli 7, Saido magoli 7, anafuatia magoli 6. Kwa hiyo bado goli 2, bado michezo mitatu. Na ukiangalia jinsi ambavyo amekuwa na uwezo wa kukaa katika maeneo sahihi wakati wa mechi, inampa nafasi nzuri ya kuweza kufunga, na nafikiri inawezekana kwa upande wake, ndio maana nikasema bado unaweza kumpa muda kwamba mgeni wa ligi ameingia mara kwanza katika ligi hii, kuzoea mazingira, ilimpa wakati mgumu hata Aziz Ki alivyoingia mara kwanza. Unajua Aziz Ki alivyoingia hapa Tanzania mara kwanza alipata wakati mgumu yule Anabi ile, lakini mara ya pili akaja akazoea mazingira, sasa hivi ndio top scorer ama ndio kinara wa ufungaji. Kwa hata kwa Fred Michael nafikiri kama wakimvumilia na ndio msimu wake wa kwanza, tena nusu msimu, hajamaliza msimu wote. Hajaanza pre-season na Simba. Kuna baadhi ya wachezaji wameanza pre-season, yeye hajaanza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiangalia bado nafikiri Simba wanaweza kabaki naye na kumuongezea nguvu washambuliaji wengine. Lakini kwa upande wa Omar Jobe naona kama yeye ndo shughuli imeishia pale.